E bwana, Selemani Mwalimu Sele Gomez anaanza kujutia maamuzi yake magumu aliyoyafanya ya kutoka katika klabu ya Simba na kwenda Yanga pasina kufata utaratibu. Kumbukwe kwamba Sele Mwalimu aliondoka kambini kwa Simba Sports Club na kuelekea kwa kambini kwa Yanga ghafla, ikiwa ni tukio ambalo lilishtusha watu wengi sana, lakini pia lilishangaza watu wengi sana, kwa maana hakuna mtu ambaye ali expect kwamba Selemani Mwalimu angejiunga na Yanga. Sasa kama habari hizo zilivyoshangaza, basi ndivyo vile vile tunaendelea kushangaa kwamba kumbe Selemani Mwalimu kuna vifungu tu hakuvikamilisha ili aweze kuondoka Simba. Kwa hiyo Simba wameminya, Simba wameshikilia Selemani Mwalimu asiweze kutumika kama mchezaji rasmi wa Young Africans. Kwa hiyo pale Yanga Sele ni kama yupo tu anajifurahisha, japo viongozi wa Yanga na yeye mwenyewe Selemani wanasukuma au wanapushi ili waweze kuona kama Simba wanaweza kuwalegezea au kumlegezea Selemani Mwalimu ili aweze kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, lakini mambo bado ni magumu. Simba wameamua kung'ata meno, wameamua kukaza, kwa sababu wewe si uliamua kuondoka bwana, okay, nenda alafu sisi hatuna shida. Alafu sasa wao wamebaki na vifungu, hawataki kuachilia. Sasa kabla sijaenda kufahamisha nini ambacho kimehappen zaidi kwa Selemani Mwalimu Gomez, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes, habari kubwa ni hiyo. Selemani Mwalimu bado haeleweki aelekee upande gani. Yupo Yanga, yupo Simba, kwa maana yupo Yanga kimwili, lakini kimaandishi yupo Simba. Mwili upo Yanga, maandishi yapo Simba. Sasa swali kwa watu wengi sana baada ya Selemani Mwalimu Simba Sports Club kutoa taarifa kwamba Sele bado ni mchezaji au kuna vifungu ambavyo bado vinamfunga kuwa hawezi kuwa mchezaji wa Yanga moja kwa moja. Lazima kuna vifungu ambavyo anatakiwa akamilishe pale Msimbazi ili ndo aweze kuwa mchezaji halali na kutumika na kikosi cha Yanga. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, watu wengi wameibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje Selemani Mwalimu mpaka anachukua maamuzi ya kuondoka? Ina maana yeye hakuwa akijua vifungu hivyo, yeye hakujua mkataba wake na Simba au ndo elimu ya wachezaji wetu wa ndani inakuwa ndogo kiasi gani kwamba mchezaji anashindwa kutambua kwamba yeye bado ana vifungu na klabu, anaamua kwenda kwenye klabu nyingine bila kuwaza wala kufikiria kwamba vile vifungu vinaweza kumfunga. Sasa ndiyo swali kubwa ambalo wadau wa soka na mashabiki wa vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga wamekuwa wakijiuliza, lakini hakuna jibu au jibu ambalo lipo ni kwamba Selemani Mwalimu bado vifungu vinamfunga yeye. Yupo Yanga lakini hawezi kutumika na kikosi cha Yanga, hawezi kucheza kama mchezaji halali wa Yanga mpaka wamalizane na Simba. Wanamalizana nini? Kwa kidogo tu ambazo habari ambazo tumedokezwa ni kwamba Selemani Mwalimu kuna pesa ambayo inatakiwa alipe. Kuna pesa ambayo inatakiwa alipe kutoka kwenda Simba. Kuna pesa gharama ambazo alizitumia inatakiwa alipe. Kabla hajalipa hizo gharama basi Simba hawezi kumwachia kuwa kama mchezaji huru wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamfanya mpaka sasa hivi hatumuoni uwanjani. Lakini pia ukiachana na taarifa ya kwamba Selemani Mwalimu bado ana kipengele na Simba, lakini bado yeye mwenyewe pale uwanjani, wadau wa soka wamekuwa wakijiuliza kwamba pale Selemani Mwalimu atapata namba. Kwa maana squad ya Yanga mpaka sasa hivi inaonekana kuwa noma sana, hakuna sehemu ambayo inapwaya. Sasa Sele ataweza kutoboa na kupata namba kama itakuwa amefanikiwa Kumalizana na Simba na akawa mchezaji halali wa Yanga. Je, atafanikiwa kupata namba? Kwa maana pale Jangwani sasa hivi mambo ni moto, kila mchezaji ni moto. Sasa kwa Sele bado watu wanajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu Selemani sio kama ni mchezaji bora sana, ni mchezaji ambaye kiwango chake ni cha kawaida, lakini kwa wachezaji ambao sasa hivi wapo pale Young Africans ushindani ni mkubwa, kikosi ni kipana, kwa hiyo inahitaji kitu cha ziada sana ili uweze kutoboa na kuingia kwenye kikosi nambari moja cha mwalimu. So hiyo ndo habari kubwa ambayo tumekuja nayo kwamba Selemani Mwalimu bado pingamizi kutoka kwa Simba, bado kuna kizuizi ambacho kinamzuia kutumika kama mchezaji halali wa Young Africans mpaka Simba watakapomalizana naye ndipo ataweza kuwa mchezaji halali wa wananchi. Yes, mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kwamba kabla hujaondoka make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo ndo tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.